Imefanya shughuli mbalimbali za kusaidia jamii, na mtakumbuka mwaka jana tulikutana hapa hapa tukigawa vioski tembezi, jina ambalo lilibuniwa hapa hapa Dodoma, kwa wafanyabiashara wadogo wa mitaani, street vendors, na wote ni mashuhuda ya namna vioski hivi vimewasaidia wengi, wakiwemo watu wenye ulemavu ambao baadhi wao walipata vioski hivi. Nadhani mnaviona barabarani na vimesaidia kubadilisha maisha ya watu wengi. Sio kwamba tumeanza leo. Zoezi hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni awamu ya pili ya mradi ya ugawaji wa vifaa vya usaidizi kwa watu wenye ulemavu. Awamu ya kwanza ilifanyika katika mikoa ya Pwani, Dar es Salaam, Tanga, na kutokana na mahitaji tuliyoyaona tuliamua kuendeleza kugusa watu wengine, ambapo kwa awamu hii tutafanya Dodoma na Morogoro. Mheshimiwa mgeni
Kwa namna ambavyo serikali imeibeba ajenda ya watu wenye ulemavu kuanzia kwa Mheshimiwa Rais jembe letu Dr. John Pombe Magufuli. Yeye ndiye ametupa mwanga mkubwa wa kuhakikisha ajenda ya watu wenye ulemavu inakuwa na sauti, baada ya kufanya uteuzi na kuridhia mambo mengi ambayo yanatupeleka mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunagawa vifaa kwa mkoa huu wa Dodoma, lakini umeelezwa kwamba tulianza pia na kule Dar es Salaam na Pwani, na niseme mradi huu pia ulichimbuka kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Kipindi kile bado hamjahamia Dodoma. Ilikuwa ni juhudi na jitihada za ofisi yako kupitia kwa naibu waziri wa kipindi hicho, kaka yangu Dr. Abdalla Possi ambaye sasa hivi ni balozi wetu Ujerumani. Mheshimiwa mgeni rasmi, niwashukuru sana wenzetu wa sigara kwa kuamua kuonesha moyo wao na kutoa gawio lao la faida kurejesha kwa jamii ya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, natambua swala la muda, lakini naomba niseme haya machache. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkutano wa Umoja wa Mataifa ambao nilipata kuhudhuria, mojawapo ya ajenda ilikuwa ni ajenda ya kusaidia nchi za Jumuiya ya Madola, Commonwealth countries, kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapata pia vifaa saidizi. Kwa hiyo kwenye yale majadiliano na maafikiano, nchi wanachama walikubali kwamba wataungana kwa pamoja kuhakikisha wanatatua swala la upatikanaji wa vifaa saidizi. Kwa hiyo mimi niipongeze sana serikali.
Serikali ya awamu ya tano na hasa baada ya rais wetu Daktari John Pombe Magufuli kuamua kuweka kipaumbele kwenye sera na mipango yake cha kuhakikisha wenye ulemavu na wao wanapewa nafasi ya kushiriki katika mambo mbalimbali kwenye taifa letu. Kwa hiyo na mimi nikushukuru sana mdogo wangu Stella Ikupa kwa kazi nzuri unayoifanya ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu. Uwakilishi wako hauna mashaka, ni uwakilishi mahiri, wewe ni mchapakazi na ni mchapakazi kweli kweli. Wewe na timu nzima ya SHIVYAWATA kutoka ngazi ya taifa kwenye mikoa mpaka kwenye wilaya mmeweza kutengeneza network nzuri na muunganiko mzuri ambao umetusaidia sana sisi ndani ya serikali tunaposimamia sera, sheria na mikakati ya kuwafikia wenye ulemavu. Kwetu imekuwa rahisi sana kwa sababu wewe Umi upo na timu yako ipo. Hongereni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Haya yanayotuweka hapa kwa pamoja, kutukutanisha na watu wahitaji, kuwasaidia vifaa saidizi ili waweze kujisaidia wenyewe na kulisaidia taifa letu. Yatupasa wote kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa tukio la leo. Lakini kwa namna ya pekee niwashukuru sana kampuni ya TCC kwa kunialika pia leo kuja kushirikiana nao, lakini kualika viongozi wenzangu ndani ya ofisi. Ninaweza kuhakikishia kwamba kama ni ofisi ya Waziri Mkuu, wote leo tuko hapa. Niko waziri, wako manaibu mawaziri wote wawili, na hiyo inadhihirisha ni kwa namna gani ofisi yetu ya Waziri Mkuu inawajali wenye ulemavu kwa maagizo ya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Na kuanza kutoa elimu bure. Alipokuwa anatoa elimu bure, aliamini kabisa kwamba Kwa kutoa elimu bure, elimu itakuwa jumuishi pia kwa watoto wenye ulemavu wapate nafasi ya kwenda shuleni. Tunamshukuru sana. Lakini hajaishia hapo. Sera na sheria mbalimbali ndani ya serikali zimeboreshwa. Mipango na mikakati mbalimbali ya kuwasimamia watu wenye ulemavu imeendelea kuboreshwa. Ugawaji wa vifaa saidizi vya aina mbalimbali kwa wanafunzi wenye ulemavu na watu wenye ulemavu imeendelea kusimamiwa sawasawa. Na sisi tumekuwa mashahidi. Kwa mfano, kwa sasa serikali yetu imeendelea pia kuboresha huduma za afya kwa kujenga zahanati na vituo vya afya, kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana kwenye vituo vyetu vya afya. Lakini haitoshi, serikali kupitia Wizara ya Afya na wizara yetu, Ofisi ya Waziri Mkuu, imeagiza kila dawa zinapoagizwa kwenye bohari kuu ya serikali kuhakikisha kwamba mafuta ya kuzuia miale ya jua kulinda ngozi za wenye ulemavu wa ngozi ni lazima yanapatikana katika zahanati zetu. Hiyo ndo naona ni juhudi kubwa inayofanywa na serikali hii. Lakini tumegawana majukumu ndani ya serikali kuhakikisha sera ya taifa ya huduma kwa watu wenye ulemavu ya mwaka 2004 inatekelezwa, lakini sheria na matakwa ya sheria namba 9 ya mwaka 2010 na kanuni zake kuhusu watu wenye ulemavu zinatekelezwa, lakini na mikataba ya kimataifa, kwa mfano mkataba wa kimataifa wa mwaka 2006 wa watu wenye ulemavu na wenyewe unatekelezwa hapa nchini, na ndiyo maana tuliamua kuulizia mwaka 2009. Hii yote mnaona ni juhudi inayofanywa na serikali yetu. Lakini serikali yetu kupitia serikali za mitaa iliamua kwa makusudi mazima tengo la 10% kwa ajili ya kuwawezesha Watanzania vijana na akina mama, kuwawezesha kiuchumi, kuwajengea uchumi. 2% iende kwa watu wenye ulemavu na wao wafanye shughuli za kiuchumi, waondokane na hali ya utegemezi, waondokane na hali ya umaskini. Hawa wao ni Watanzania pia, wanayo haki sawa kama Watanzania wengine. Nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wakurugenzi wote wa halmashauri kuhakikisha kila wanapotoa mgao wa 10% ni lazima wahakikishe 2% za watu wenye ulemavu zinapatikana na zinawafikia watu wenye ulemavu nchi nzima.